Unafahamu?
Halo?
Hello.
Uko fresh mami?
Eh,
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo. Tunakupigia all the way from Thaiga North ambayo ni makao makuu ya Radio 47. Hapa ndipo my dear.
Lazima ungesema hiyo tu.
Naitwa Lucy.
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 Lucy, nifanyie favor kidogo eh? Are you able to talk? Can you talk?
Yes.
Eh, nitolee sauti. Kwani umelala mama?
Hapana.
Ongeza sauti kidogo. Kwani Lucy?
Are you okay? Are you okay, Lucy? Because you sound a bit low. Uko sawa?
I'm okay.
You okay?
You're very okay.
Haya.
Uko wapi Lucy?
Niko Dubai.
Oh, sasa uko Dubai.
Dubai. Lucy uko Dubai mwenzako.
Oh, good morning from Dubai. Habari Dubai?
Nzuri.
Ni mmelala sahi ama nini kinaendelea? Manake hapa Kenya sahi ni saa 1, saa 1 hivi. Huko Dubai ni saa ngapi?
Hajalala, yuko ange.
Okay.
Sasa Lucy, tupatie historia yako, maanake tumeona kwamba umetu request tufanye kitu fulani na hatujapata story vizuri.
Mhm.
So what exactly is the problem?
Huyu mtu ni nani?
Paul.
E, Paul, eh?
Naitwa Paul.
It was just some financial issues. So he supported me to go outside the country to look for more money so that tuone venye tunaweza anzisha life poa.
Na alikuwa mume wako ama ni boyfriend?
Tulikuwa tumeoana.
Okay, mume.
Parents wanajua kwamba wewe ni mke na mme.
Ndio.
Haya.
Inajulikana kabisa kwenu.
Yeah.
Na mtoto alikuwa?
Bado.
Okay, huh?
Alright, endelea.
So mi nilienda huko hivyo, tumekuwa tukiongea vizuri through WhatsApp online, but all of a sudden ikafika mahali anza kulengalenga call zangu nini nini. So I just try to find out whereby nilipata kuwa alikuwa shawa dem mwingine
Hey!
Uli find out kutoka kwa nani? Unajua pia saa ingine pia mambo mengine uli find out kivipi?
kutoka tu kwa one of the friend, the family friend.
Family friends wa bwanako.
Yeah.
A man or a woman who told you kwamba mzee ashaoa mke mwingine huko?
A man or a woman?
Auman.
A woman.
A woman.
Yeah.
Akakutumia picha?
Hakunitumia picha, yeye aliniambia hivyo, but mimi sikushughulika juu sikuwa naamini mpaka at the time huyu dem aliingia Facebook. There's a time tulikuwa tunaongea naye usiku, then nikasikia ni kama wanagombana na huyo dem. So kutoka hapo hivyo nikajaribu kumpigia akakuwa ameniblock. Then huyu dem akanitafuta Facebook.
Eh.
So she started to insult me.
Yo.
Okay, huu demo ambayo yuko na mzee. So niambie kitu. Pale ulimwacha bwanako, ile nyumba ulikuwa ukimwacha bwanako, ulimwacha alikuwa anaishi wapi?
Yeah? Pipeline.
Pipeline.
Yeah.
It is the same house ambao wanaishi pamoja ama pia uliambiwa kwamba ali move out ama kuko namna gani?
So I don't know if wali move out ama bado wako hapo juu sijafuatilia sana sana.
After umeambiwa hii story na family friend wa bwanako, wewe ukapiga siku moja katika ile hali ya kuzungumza na bwanako, ukasikia wakikorol na huyu demu ambao unazungumzia kwa hivi sasa.
Afu akamblock.
Yeah.
Maybe okay, from there hamjazungumza tena na jamaa.
Yeah.
Kwa hivyo amekublock mpaka leo mpaka kesho.
Yeah.
Maybe umetry kumreach na namba nyingine ile ambayo maybe haijui.
Nimejaribu but ni kama akifind out ni mimi. As in, anafungulia kidogo kama mchana hivi,
Alafu azima. Eh.
Ehe.
then ikifika jioni ana block.
Ana ghost.
So I don't know where is the problem.
So since wewe ni mtu ambao umeoana na huyu jamaa na inajulikana mpaka kwa familia, je, ni kitu ambacho umekiraise maybe?
Yeah.
Wazazi wanajua kuulizia, by the way, mimi nimeenda Dubai lakini ni kamba kijana wenu ameoa.
So sasa sijaongea nao juu unajua, so kutoka huku simu ya huku huwezi piga direct hivyo.
Okay.
Eh. Na niulizeje, Lucy, kuna pengine pesa ulikuwa unamtumia?
Tu online. Yes. Aya, nilikuwa namtumia pesa sometimes akiniuliza like 10K, 20K hivyo.
How much?
Or sometimes nile tu akiitisha tu ni pocket money tu.
So si kila siku. Ile si pocket money, ile ni entertainment anatumia kwa huyo mwanamke mwingine.
Entertainment pocket money tu. So ngoja nikuulize aje. Sisi umesema kwamba huyu demu ashakutafuta mpaka kwa mtandao.
Tena anakutusi.
Maybe mazungumzo yalikuwa aina gani?
Sasa ile aliniuliza ile tu alinitext mambo Lucy, nikamwambia poa, two messengers ya Facebook. So mi nikamwambia poa, akaniambia unajua Paul? Nikamwambia yeah, Paul namjua. Akauliza ni nani wako? Mi sikumficha, mi nikamwambia ni bwanangu. So from there akaniambia sijui hujui ameoa, sijui simu za usiku, chatting nini nini, achana
Okay. Uh-huh.
Eh.
nazo. Mi nikamwambia maybe this is a new story yenye nasikia kutoka kwako, ndio niambie what's happening.
Okay.
So from there yeye akaanza tu kunitusi akiniambia ni sijui mabwana za watu nini nini. So mi nikashindwa mimi ndo makosa ama nini ndo makosa.
Okay.
Aya.
Yeah.
So Lucy, unataka kuniambia kwamba tu ilikuwa tu ni one off, mliongea mjaongea tena na udemu?
So from there mi nili screenshot hizo messages alikuwa ananitumia, Nikajaribu kutumia Paul. So nilitumia Paul nikamuuliza what's happening, akaniambia hiyo maybe ni prank tu.
I knew it.
Okay.
I knew it.
All right. And maybe tu ni prank, eh? So tell me something, Lucy, eh? Tangu ende Dubai mpaka sasa, maybe the last time mlikuwa na Paul kabla utoke Kenya kwenda Dubai ni how long?
1.5.
One and a half what years?
1.5 years.
Ama month?
Yeah.
1.5 years, eh?
Oh, okay.
So when are you coming back to Kenya?
Next year.
So what do you want? What do you want?
Next year, eh.
Si mtu kama umejua kwamba mtu anakughost, ashiki simu zako, ni kama ali move on na yuko na demu mwingine na wewe uko na kazi yako Dubai, pia move on tu.
Kwa nini amove on na yeye ndo mke halisi?
Ushaona?
Nile nataka nijue is it true ama ni uongo. So hiyo tu ndio kitu mimi nataka kujua, juu si ati nimekuja hapa ni mbeg ati turudiane ama nini.
Okay.
Ile nataka tu kujua kweli iko wapi.
Hai.
So from there we just move on with my life.
So unajua Lucy, pia unanichanganya, eh? Umesema kwamba ati you're not here to beg him. Yani it's like you don't care.
Tupigie.
Lakini ulifanya paka investigation ukaambiwa this guy amemarry. That one is not enough.
Hakufanya investigation, ililetwa
Uh-huh.
So I want to hear from him.
mlangoni mwake.
You want to hear from him.
Juu yeye ukimuuliza hawezi kuambia direct.
From the horse's mouth, ameoa.
Oh, from the Paul.
Haya.
Yeah.
Namba yake nafikiri ndo hii.
No problem.
Acha tumtafute Paul, kaa hapo kwa line, alafu tutakuwa tunajua mbivu na mbichi sasa hivi. Wanaume kitu mmenyimwa by then haya na adabu. Hamna hizo. Mtu yani aende kufanya kazi huko Dubai afu huko tu hapo kumbe umechukua mke mwingine.
Tuongee na Paul.
Ongea naye meta sinaja.
Hello, good morning, sir.
Hi.
Hi, habari ya asubuhi.
Hi.
Nzuri.
Mr. Paul, mimi naitwa Mr. George Kamau, agent wa kupeleka watu Dubai na kadhalika na kadhalika, eh?
Ah.
So kuna there's a problem that I want you to help me, Mr. Paul, eh? Kuhusiana na a lady ambayo yuko upande wa Dubai pale anaitwa Lucy. Ambapo because alituandikia kwamba next of kin ni wewe, eh? So we wanted to know some information. Maybe do you know Lucy? Who is Lucy to you, Mr. Paul?
Eh, nani?
Mimi nakwambia naitwa Mr. George Kamau, agent. Kuna documents fulani we want to process, so hatuwezi kumpata upande wa Dubai, so because aliandika wewe next of kin na akatupatia namba yake ya simu, so ndio maana tumekureach. Who is Lucy to you, sir?
Wacha kwanza tuongee na yeye.
Okay, huyo hapo, ongea naye. Hello?
Hello. Hello.
Hello, Lucy. Lucy. Hello? Can you connect Lucy to me, please?
Hello.
I want Lucy to speak to Mr. Paul. We solve this problem very fast. Lucy.
Hello Lucy.
Lucy, hold on hapo hapo, Mr. Paul, tumpigie tena.
Ah.
Files. Hello, Lucy. Hello?
Lucy.
Paul.
Eh?
Paul bado katika, okay. Lucy, unatusikiliza na tena uongei.
Lucy, tena kwani umepanic?
Paul tumemtoa katika laini. Ongea, Lucy.
Lucy, what's happening? Oh my God, what's wrong? Is it the line? Is it network?
Lucy yuko katika laini.
Maybe Lucy just wants the man to confirm kama ye bado ndo mke ama si mke. I think that's all she wants.
Si Lucy ndio yuko katika laini.
Lucy, jamani, mbona unatufanyia hivi? Si uzungumze. Paul yuko kwenye line, tumemuondoa kidogo. Lucy,
Okay, nipigie Paul, nipigie Paul, nipigie Paul tena.
rudisha Paul.
Acha tupige Paul. Lucy, lakini pia unachekesha sana.
Sijui amepanic, sijui ni kitu gani.
Yuko tu namsikia kiemaema tu katika laini hapo.
Akiemaema anafanya fanya mambo yake kule kando.
Acha tuongee na Paul. Lucy, you're very funny, by the way. Hello.
Hi.
Okay, sorry sir, sorry sir. Sijui ni connection ya Kenya na Dubai, lakini I am very sorry for that. So okay, you can give me this information. Is Lucy your wife?
I want to talk to him. What is the problem?
The problem is the connection. Emu try again. Tulia tu hapo hapo. Hello, Lucy. Let me call her again. Hold tu hapo hapo, Mr. Paul. We need to finish this thing today. What's wrong with these calls? Ah.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Is this Paul? Is this Lucy?
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
This is Lucy. Mr. Paul.
Yes.
Mimi sasa wacha tu nikuwe sasa wazi tu na wewe ndugu yangu, eh? Mr. Paul, mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Unanisikia?
Uh-huh.
Na huyu demu ametutumia SMS, eh?
Uh-huh.
Akatuelezea kuhusiana na vile mmeoana, unaelewa, na vile siku hizi umeoa tena. So this chick kwa ufupi alikuwa anataka tu confirmation, are you married or you're not married?
I'm not married.
Alikuwa anataka tu confirmation tu kwamba oh, nilikuwa na bwana, tumeenda Dubai na kadha, nimeenda Dubai, hata yeye ndo alinisaidia na fedha. Oh, bwana ameoa tena kwa hivi sasa, nataka tu aniconfirmie ameoa tena ama hajaoa tena. Are you married? Umeoa tena, Mr. Paul?
No.
Sijui siku moja.
Lucy anasema kwamba kuna dem alimfuata kule kwenye inbox Facebook akaanza kumrushia mitusi kweli. Anamwambia tena na mume wangu, haujui huyu ni mwanamume wa watu, kwa nini unataka kuvunja boma za watu? Na yeye ndo anajua kama yeye ndo wife wako.
Ile kitu iko.
Ati?
Ile kitu iko,
Unajua kwa life lazima mtu apitie mambo mengi na lazima upatane na watu wengi. So ni watu tu wako na wivu.
Okay.
Oh, wanaonea we wivu we na Lucy.
So saa hii si ati Lucy tumeanzana saa hii.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo Paul, kwa hivi sasa Lucy akiwa anasikiliza kutoka upande wa Dubai pale vile. By the way ni Radio 47, haujaoa.
Hujaoa.
Ah, bado.
Unampenda?
Eh.
You still love this woman?
So is Lucy your official one and only wife?
Yeah.
Okay, thank you very much Mr. Paul. Asante sana my brother, eh?
That's all we needed. Haya.
Na asante kwa cooperation yako.
Asante.
Haya.
So, huyu dem nini mbaya naye? What's wrong with this Lucy?
Lucy. I don't know what's wrong with Lucy. Na kwanza ameniudhi manake ametupatia ujumbe tukamconnect na Paul akaingia mitini.
Hii sasa anasaidika aje huyu?
Hata saidika vipi? Hata si angemface amconfront amuulize mwenyewe kuna nini?
Hebu mpige tena Lucy bwana.
Lucy amezima simu.
Ah, I need to confirm, I need to confirm.
Anzima simu, anzima simu.
Hii ni upusi gani bwana?
Lucy anzima simu. Ajaribu, tupige tena tuone.
Hii ni nini? Hii ni nini sasa hii? Wewe unataka usaidike tena unaogopa. Mbona unaogopa? Kama ni ukweli,
Ametufanya tukae mafala.
kama ni ukweli allegations zako ni za kweli. Why mbona unaogopa? Udem lakini ni nini? You listen and listen.
Amefanya tukae mafala na sijapenda.
Ngoja sipochukua hii simu. Haki ya nani? Lazima nimpashe.
Huo ndo utapatana na jiteja.
Ah, you don't waste time.
Wanakuwa sasa mteja wa nambari ulipiga hapatikani.
But they don't waste our time. Next time ikuwe funzo kwa wengine kama wakina Lucy. Ukipiga simu wewe kuwa na confidence kwamba unataka to deal na ego stick yako tumalize.
Face the person.
Face the problem bwana.
Hey, mwisho wa siku ni kwamba hajaoa.
Lucy, okay, najua unatusikiliza right now kutoka upande wa Dubai.
Hajaoa.
Wacha kupanic, wacha kusikiza mambo ya watu. Jamaa amesema hajaoa. Call the guy and confirm.
Lakini pengine ana huyo dem.
Nani?
Huyu Paul, huyo dem anamsaidia kutoa nini zake kutu.
Kuture.
Lakini hajaoa. Haya, shamaliza.
Ai. Dogostika.